Na mtazamaji wa Channel 10 pole popote pale ulipo, kama nilivyokuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Na anza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaandika kwa maandishi makubwa meusi, JPM aunda kamati ya pili mchanga wa dhahabu, ni ya wajumbe 8, wachumi, wanasheria waliobobea. Ile ya awali ilikuwa ya wanajiolojia, wa kemikali science, lakini ya sasa hivi kama ulivyoona ni ya wachumi, wanasheria waliobobea. Maghembe apiga marufuku usafirishaji mkaa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Habari Leo. Lakini kuna habari picha hapa, wananchi wakivuka kwenye maji yaliyoharibu barabara ya Vigwaza Buyuni Mwavi huko Chalinze wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani jana, kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini kote. Uhuru, ukweli daima, tuhuma dawa za kulevya. Serikali yawasilisha maombi Shkuba apelekwe Marekani, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Habari nyingine inasema matamshi ya Nape hayatokani na kutenguliwa. Kuna habari nyingine hapa haijapewa uzito mkubwa, lakini ni habari isiyo ya kawaida. Dume lililomwingilia mwanaye kortini, inasomeka ukurasa wa 10 habari hiyo. Na habari hiyo ilo tukio limetokea huko, kwa sababu mimi napenda kuwasomea wananchi zile habari zisizo za kawaida lakini zinagusa jamii. Tukio hilo limetokea, huyo ni mkazi wa Mpiji Majoe, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam, Ladislaus Kiwia mwenye umri wa miaka 38 ameshtakiwa kwa kumuingilia kwa tuhuma za kumuingilia mwanae tena wa kumzaa. Jina limehifadhiwa hapo. Huyo bwana kosa lake linadhaminika, lakini amekosa dhamana. Majira linaandika Roma Mkatoliki afichua siri nzito, asimulia mbele ya Mwakyembe alivyotekwa yeye na wenzake, asema walitekwa kwa silaha za moto, wakafungwa vitambaa, pingu mkononi. Ukurasa wa 4 imeandikwa kwa kirefu kuhusiana na habari hizo za Roma Katoliki. Haya, mfumuko bei za bidhaa nchini wazidi kushika kasi, ni kila bidhaa. Upandaji bei ya unga wa mahindi nao haushikiki, ndivyo inavyoandika gazeti la Majira. Fikra ya kinifu Mtanzania linaandika wabunge wahofia maisha yao, Bashe atonywa na mawaziri atapotea na wenzake 11, ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. Tuliteswa, hiyo ni kauli yake ama nukuu hiyo ya Roma Mkatoliki. JPM ateua kamati nyingine kuchunguza mchanga. Sauti ya Watu Tanzania, kumradhi, Zanzibar Leo. Mapinduzi tu yafunga gati Komoro. Hiyo ni meli ya MV Mapinduzi tu ikifunga gati katika kisiwa cha Ngazija baada ya kuanza safari ya moja kwa moja kwa mara ya mwanzo kutoka bandari ya Dar es Salaam. Safari hiyo ni utekelezwaji wa ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ambaye aliahidi meli hiyo kufanya safari katika visiwa hivyo. Jamhuri tunaanzia wanapoishia wengine. Aya, lenyewe linaandika vita ya nukia, meli vita ya Urusi yasogezwa Syria, Trump aanza, nchi zagawanyika. Ya habari picha hapa inaonyesha kombora aina Iskander ambayo Urusi imeyasogeza Syria kukabiliana na vitisho vya Marekani na washirika wake. Lakini chini meli ya Urusi yenye makombora ya masafa marefu ikielekea Syria wiki iliyopita. Vita ya nukia, ndivyo linavyoandika gazeti la Jamhuri. Pata nakala yako upate ni nini ambacho kinajiri huko Mashariki ya Kati. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika wabunge 11 hatarini kutekwa, Bashe aitaja idara ya usalama wa taifa, Arasida ahusishwa, Mbowe amshukia Dr. Tulia. Habari nyingine nasema mapokezi ya Nape gumzo, Zito abeza, wazee wa Mtama wafafanua.
Roma Mkatoliki kaibuka tena hapa, aeleza alivyotekwa, kupigwa. Mwelekeo lenyewe limeandika kwa maandishi makubwa kabisa kama unavyoona, yamekoza meusi. Haya, wimbi la utekaji nyara watu la tikisa nchi, yadaiwa ni njama za kuleta machafuko Tanzania. Haya, Askofu Kilaini atahadharisha kuhusu amani. Lakini kuna nukuu hapa. Ukitazama huu unaotokea sasa nchini, kama kweli ni utekaji, huoni kama una uhusiano wa moja kwa moja na uhalifu? Huu una harufu ya kisiasa. Mwisho wa kunukuu. Lakini ukurasa wa 4 umeandika kirefu kuhusiana na hofu hiyo. Sakata la mchango wa dhahabu, rais amechelewa, ndivyo linavyoandika gazeti la Mwelekeo. Daily News linaandika kuhusiana na hilo hilo swala la utekaji, lakini linaandika wabunge waonesha wasiwasi wao kuhusiana na kuongezeka kwa matukio ya utekaji nchini na kuitaka serikali kuchukua hatua kuchunguza na kuwakamata ama kuwatia mbaroni wale wote wanaojihusisha na matukio hayo ya kihalifu. Haya, Hazina yakanusha madai ya ukata ya baadhi ya wabunge, na gazeti hili linaandika kuwa waziri wa fedha Dr. Philip Mpango jana ameliambia bunge kuwa tayari serikali imeshaachia shilingi bilioni 62 ama kupeleka huko bungeni shilingi bilioni 62.6 sawa na asilimia 68 kati ya bilioni 99 zilizotengwa katika mwaka wa fedha wa 2016 2017 kwa ajili yao. Michezo, tuanze na gazeti hilo hilo la Daily News. Gazeti la Daily News linaandika Simba ya ng'ara ya rejea kileleni msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kuna habari hapa inahuzunisha, inafurahisha, inakumbusha. Habari hii inasema kifimbo cha Malikia charejesha nyuma ama chakumbusha miaka ile Tanzania ilipong'ara katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Sisi kizazi cha analog tunawakumbuka Gidamis Shahanga, pichani hapo unamuona. Huyu ni Mtanzania pekee kutoa medali mbili za dhahabu katika michuano hiyo ya madola. Philbert Bayi ambaye rekodi yake ya mbio za mita 1500 haijavunjwa kwa miaka 43 sasa. Lakini bondia Haji Ali Matumla yeye alishinda medali ya fedha katika michuano ya Brisbane, Austria mwaka 1000 Australia, kumradhi sio Austria, Austria ni Vienna hiyo. In Brisbane, Australia mwaka 1982. Alikuwa ni mahojiano kwa kweli, inakumbusha uko miaka ile pale sisi analog ndo tulikuwa wakati wetu ule. Nyie .com sidhani mwingine kama anamjua Gidamis Shahanga, anaweza kafikiri labda ni mwanariadha wa Ethiopia kutokana na jina lenyewe lilivyo. Ni Mtanzania huyo jamani. Haya, pale juu kabisa Mwambopo, naomba usogeze pale juu kabisa watazamaji waone pale juu pale kabisa inaonekana picha Arsene Wenger. Anasema Wenger ataka Arsenal kukilinda ama kukibakisha kizazi ama kundi la wachezaji wa Kiingereza msimu ujao. Kundi hili linaitwa British Core, yani hiki ni kizazi cha wachezaji wa Kiingereza. Hao ni Jack Wilshere, Kieran Gibbs, Alex Oxlade-Chamberlain na Aaron Ramsey ambao mikataba yao ina expire mwisho wa msimu huu. Sasa sijui ndo anatafuta kiki abakishe pale Waingereza wamuonee huruma. Arsenal wameshachachamaa bwana safari hii. Kama mbwa inaiwe mbwai barida. Haya. Mwelekeo. Miaka 11 ya Manji Yanga hasara tupu. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mwelekeo. Pende gazeti la Tanzania Daima linaandika maajabu ya Simba, dakika 5 mabao mawili yarejea kileleni VPL, Yanga yaanza kuisaka Alja. Jamhuri linaandika kocha wa kuogelea aleta manufaa. Haya, miaka 8 ya kifo cha Michael Jackson linaandika gazeti hilo. Zanzibar Leo, Simba yazindukia Mwanza. Lakini habari kuu nyingine, bingwa Magharibi hei kujulikana leo. Mtanzania, this is Simba, ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. This is Simba bwana. Haya, dakika 7 za machozi, jasho na damu zairudisha kileleni. Bali magazeti ya michezo headline zake huwa zinafurahisha sana, zinaburudisha kweli. Hii ndio michezo. Haya, kocha Simba atimuliwa Ghana.
Haya, twende kibonzo hapo. Jamaa wanapiga soga, jamaa anamuuliza mwenzake, umeadimika baa, kwani ulisafiri? Jamaa anasema nilitekwa siku 3. Muuliza maswali anaendelea, polisi wanajua hilo la kutekwa siku 3? Jamaa anaendelea, kwani ukitekwa kimahaba unaripoti polisi? Kweli tafsiri ya kutekwa inabidi sasa hivi wataalamu wa lugha watuambie manake nini kwa mtindo huu. Haya, wakati Mtanzania lenyewe linaandika this is Simba, Majira inaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, hii ndio Simba. Haya, ni habari moja kubwa kabisa. Hii nyingine ni habari picha. Hii inaonyesha mchezaji wa kimataifa wa Hispania anayekipiga Manchester United Ander Herrera akilia kwa uchungu wakati akiwania mpira na kiungo wa Sunderland Jack Rodwell katika mchezo wa ligi kuu ya England uliopigwa juzi usiku. Man United walishinda goli 3-0. Uhuru, kipa mbao aipa zawadi Simba. Yani sio maana golikipa mbao, yani ni golikipa wa timu ya mbao. Haya, kesi awachambua Waarabu. Nimebidi niseme kipa mbao kwa sababu kuna ule msemo wa Kiswahili, kuna kipa pale, kuna pazia. Ni golikipa wa timu ya mbao yule. Haya, Habari Leo, Simba heshima imerudi mjini, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Habari Leo. Gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo lenyewe linaandika hii ndiyo Simba yasawazisha na kuiua mbao 3-2, dakika 7 za nyongeza ya rejea kileleni. Ya ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika mnajisumbua, huyo ni Ozil apotezea wanaomponda. Haya, kuna nukuu, kwa sasa kiungo huyo amejikuta akiingia kwenye lawama kuhusu uwezo wake wa kumudu mechi kubwa. Conte awapa mbinu mpya, Conte awapa mbinu nyota wake za kuiua Man United. Haya, kikuna kibonzo hapa cha Mwagi tu. Huyu ni refa, povu linamtoka kweli kweli, yani povu lenyewe sio la nchi hii, kama sado moja, unaona ukikinga hapa kama sado moja hivi. Mwamuzi huyo mwenye kutoka povu anasema, jana nimekunywa sana bia za ofa pale Junction Changanyikeni. Sasa na mimi nataka nikupe ofa ya kadi nyekundu moja tu. Eba. Jamaa anamuuliza, jamaa anashangaa. Naona hizo za ofa bado zimo kichwani. Huyo ndo Mwagi tu bwana. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku hii ya leo.